You are great, yes, you are Holy One. Walked upon the sea, raised the dead.
Mara nyingi ninapoongea juu ya beyond ni kukuuliza yenye yako mbele yako, labda ni imani itakupeleka, si wewe mwenyewe. What is beyond you? Hauwezi kujipeleka, labda imani kupeleke pale. It's just through faith, because when you are looking things nowadays, they are beyond you, beyond you. Unaona haya mambo siyawezi, hili jambo siliwezi, hata katika jamii siliwezi. Those are beyond my, they are beyond me, yako mbele yangu siyawezi. Na ndiposa napoongea juu ya beyond our eyes, ni kuongea jambo moja ya kuwa Mkristo. Hebu jiangalie sana, values zako zisiwekwe chini na shetani, kwa sababu kuna mahali hauoni na mahali umefika ndio mahali umesimamia. Bwana asifiwe. Watu wengi ambao huona tu mahali wako hawana vision ama hawana lengo sana la kusonga mbele. Maana hata wakati huu unapoona mtu amejiweka kamba, amejinyonga, anajinyongaga kwa sababu ameona ameisha, haoni mbele, akiangalia ni giza. Ndiposa unakuta mtu anatupa watoto baharini, anapatia watoto simu kwa sababu he does not see beyond where he is that time. Na ndiposa lazima tuwe watu wanayeona mbele ya kile kitu tunaona na macho, ndio tuweze kuishi. Bwana asifiwe. Maana tunapopotuka kwa ile mambo tunaona haiwezekani. Bwana asifiwe. Kitu kingine ni kusema nini? Nini kinabadilisha mwelekeo wako wa kuona? What changes? Bwana asifiwe. Kile kitu kitaweza kubadilisha mwelekeo wako ni mawazo yako. Uanze kuwa na nia ya kuona mambo yakibadilika. Sababu when you see just here, you cannot change. Lakini wakati unaona beyond that, you can change. Bwana asifiwe. Wacha tu niweke tu nini ya neno ambalo nataka kufunza. Kwanza ni kuulize jambo moja. Wakati unataka kubadilika, lazima ubadilishe mawazo, ubadilishe jinsi utaweza jibu ama responding every situation in life, na ubadilishe hata maongeo yako. Hiyo sasa ndio ile kitu kwanza kitaweza kubadilisha. Ujue mtazamo wako wa mambo, jinsi unapoweza kujibu jambo likitokea, na kuangalia hayo mambo yote yanahitaji imani, yanahitaji imani. Secondly, nikiangalia jambo lingine ni kujiuliza, ni nini Abraham alifikiria ndio akawa na imani ya kuacha kwao aende nchi nyingine? Ni kwa ajili aliona mbele sana kuliko kuona hapa. Bwana asifiwe. Aliona mbele sana. Hebu nikushtue nikuambie jambo moja. Kila mtu katika maisha husuffer rejection. Every prophet ukiangalia mara ya kwanza kitu ambacho hutokea ni rejection. Asifiwe Yesu. Unapoanza jambo lolote, kitu kinakuanga rejection. Unakuta unapigwa na kukataliwa. Na ndiposa unafaa uelewe, a prophet, what come first is rejection, kukataliwa. Bwana asifiwe. Na ndiposa unaonanga kabla wewe ujue ni kujua Rejection mpaka ikuweka. Rejection mpaka nikutane naye. Bwana asifiwe. So that is, hiyo ni unabii wa kwanza ambao unakutana naye, unakutana na kukataliwa. Daudi mtumishi wa Mungu unajua unapoangalia situation, unaona Daudi akienda, unaona watu wote wanaondoka, wanasema wanatoroka, na ni wanajeshi wanatoroka mtu mmoja. Naye yule mtu mmoja anasema nileteeni tu mtu mmoja wa kwenu, just one person. Lakini katika jeshi la Israeli hakuna hata mtu mmoja. Bwana asifiwe. For you to go beyond your eyes, you must be ready to face challenges. Lazima uwe tayari kupambana na vitisho. Maana Daudi kunaulizwa mtu mmoja. Bwana asifiwe. So God needs just one person. Mtu aliye na ujasiri, mtu aliye na uamuzi wa kujitokesha anakosa. Daudi nako kanajitokesha, kanasema niko. Bwana asifiwe. Lakini unapoangalia unaona huyu ni mtoto mdogo. Unapoangalia ana ujuzi wa vita, lakini kile kitu kiko anaona mbele ya Goliath. Anaona mbele ya Goliath. Macho yake anaona mbele ya Goliath. Anaona Goliath amekufa. Anaona Goliath ameumia. Sasa anapoanza kufigure out, anaonanga shida zimeisha. Bwana asifiwe. So when you see beyond your eyes, you see your enemies scattering. Bwana asifiwe. Unaonanga maadui wanatawanyika. Unaonanga shida zimeisha. Hausemangi tutagonjeka corona. No. Bwana asifiwe. Unabii wa hapa Januari ulisema hakuna mtu tutazika. Bwana asifiwe. Sasa yule anaogopa kufa, sijui ni wa ushirika huu ama ni wa ushirika gani, kwa sababu hakuna mtu tutazika sisi. Bwana asifiwe. Na hakuna mshirika wetu tumewahi kuzika, hata saa hatuwezi zikana. Bwana asifiwe. Kwa sababu magonjwa kama ya corona mimi nayaita magonjwa ya Misri. Bwana asifiwe. Maana ni ugonjwa wa aibu. Kwa sababu ukiangalia corona na magari ya magonjwa mengine machafu yako pale. Kwa sababu kama unazikwa na gunia, uweko kwa paper bag, watu wajifunike mpaka uso, ni sasa pepo inazikwa. Gĩkuũ kĩu tũtigũkĩenda ona andũ magĩkuaga. Bwana asifiwe. Hiyo ni pepo na tuikemee. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni kitu ambacho we Mkristo ukera Jehova tuherie mĩrimũ ya Misri. Bwana asifiwe. Maana hayo ni magonjwa ambaye Biblia katika Exodus 15 26, 27, 28 inasema na sitawaletea magonjwa ya Misri. Bwana asifiwe. So that is a sickness of Egypt. Bwana asifiwe. Kile kitu ambacho hakifai kugonjeka mtu ambaye ameokoka. Poleni sana. Unajua natakanga maji hapa na sijaletewa maji leo. Lakini nakunywanga maji sana mimi. Unaona saa zingine ukisikia niki hema hema kidogo, jua ni maji nahitaji. Nakunywanga sana. Hebu nisome Hebrews 10:8, 11:8. Inasema, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. By faith Abraham, when he was called, go out into a place which he should know, he soon after received an inheritance, obeyed, and he went out, not knowing where he was going. Bwana asifiwe. Macho ya imani haina tashwishi, maana ni imani inayotangulia. Bwana asifiwe. Ni imani inayotangulia, maana Ibrahim alitoka kwa imani Macho yake ya imani yalimuonyesha kuna kufaulu. Na ndiposa when we are looking beyond our eyes, hatuvunjiki moyo kwa ajili ya watu, hatuoni shida zile ziko, we just believe in God. Tunaamini Mungu, tunategemea Mungu, na imani yetu inatuonyesha nini? Inatuonyesha ya kuwa, mpendwa, usiwe mtu ambaye kila wakati ni mtu wa kunungunika tu. Uwe mtu, poleni kidogo, pole kidogo. Kuna andiko nataka kuguza hapa kidogo kabla niendelee. Niko katika, hebu tuangalie, hebu angalia katika Wafalme wa Kwanza 43 inasema, akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena aende tena mara saba. Bwana asifiwe. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni ndogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu atandike ashuke, mvua isikumnyeshe. Bwana asifiwe. Wakati mtumishi wa Mungu anaomba, na ndio naambianga watu watere, ndio napenda kuuliza hiyo swali, unaona kuna breakthrough? Hata Lucy, hii madhabahu unaona ina breakthrough? Na waulizaga kila wakati, wakati ulipokuwa ukiomba umeona nini? Umeona nini? Hata dada yangu Roda naulizanga saa zingine, unaona nini kwa hii kanisa? What do you see? Bwana asifiwe. Maana Eliya alipokuwa akiomba anamuuliza yule kijana, unaona nini? Kijana hakuona kitu mpaka mara ya saba. Ndio akasema, nimeona kakitu kakichomoka baharini kama mkono wa mtu, kadogo tu kama mkono wa mtu. Eliya naye alijua ni mvua. Bwana asifiwe. Sasa wakati mtu anaanza kuangalia mbele ya macho yake, hata kitu kidogo najuanga baraka zimeshuka hapa. Bwana asifiwe. Maisha yangu yamebadilika. Maana wakati unaona mbele ya macho, unajuanga shetani ameshindwa mbele yangu. Mapepo hana nguvu tena juu yangu. Oh, hasira za shetani hazina nguvu, hawaniwezi. Unatia imani, maana kuna kitu nasikia ndani yako. Bwana asifiwe. Tunashindanga wakati unaanza kuhisi your enemy hawako juu yako, wako chini ya miguu yako. Elija akaona kamkono kametokea baharini, akasema hiyo ni mvua. Na mbona mvua umekuwa mkono wa mtu ukitokea baharini? Ni kwa ajili macho yaliona mbele. Bwana asifiwe. Macho yaliona mbele, macho yaliona mbele. Wapendwa, ni vizuri kuwa Mkristo ambaye macho yaoni tu hapa, na ndiposa utakosa kuja kanisani, utakopotesha hamu. Kama ni mama, ukiona mshahara wa Bwana umepunguka, unaanza kuisha tumaini. Nataka kuambia wapendwa, sisi ni wabarikiwa na maisha yetu yote yategemei jambo ambalo unaona. Kuna Mungu mahali, hata kama kazi hiyo imesimama, anaweza sababisha jambo lingine. Bwana asifiwe. Anza angalia mbele ya macho hayo, waje kuangalia Bwana, waje kuangalia kazi. Just look beyond that job. Angalia mbele. Oh, kuwa na tumaini, ujue hata mbele ya hii kazi ni ngali na baraka za Bwana. Maana ni unabii ulioachiliwa juu yangu ya kuwa nitaishi Nairobi. Na neno la Mungu linasema mahali utakapokanyaga na miguu yako Hapo patakuwa pako. Bwana asifiwe. Na ikiwa tumekanyaga Nairobi, Nairobi ni yetu. Bwana asifiwe. Nairobi ni yetu. So tunaona mbele na tunatumaini Nairobi ni yetu. Bwana asifiwe. Kuna wenzetu hapo na maploti na wamejenga, na hata na sisi tutafika pale. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya uwezo wa Mungu. Maana hatuoni tukiisha, hatuoni tukiangamia, we see blessing. Bwana asifiwe. Nasemanga hivi, una mtoto hapo umezaa, huyo mtoto anza kuona akifaulu, anza kuona mambo yakibadilika. Naona maji sasa yamekuja na ni mazuri. Hebu tuingie jambo lingine. Wakati Musa alikuwa pale nyikani akiwa ameanza kazi, kitu cha kwanza alikataliwa, lakini baadaye akakubalika. Jambo la kwanza unapoangalia Musa, hata yeye alijikataa, maana anasema mimi ni kigugumizi, I cannot talk, siwezi sema. Unaona sasa rejection inaanza kummaliza. Ni nabii mkubwa, lakini sasa anasuffer rejection. Bwana asifiwe. Hakuwa na macho kama ya Mungu. Bwana asifiwe. Mungu kuna yale anaona juu yako, na wewe ni lazima uamini mbele ya hiyo macho yako. Bwana asifiwe. Uamini mbele ya vile unaona sasa, uamini vile unavyoona sasa, maana shetani lazima aondoke baraka zangu. Bwana asifiwe. Devil is a liar. Shetani lazima aondoke, lazima aondoke. Bwana asifiwe. Unajua jambo moja, barikiwa sana mama sana. Sasa umeniweza nikisikia kunywa na kunywa tu. Jambo moja nikuulize, wakati Farao alikuwa kule Misri, kuna jambo moja Farao alifanya, na alikuwa akicheza na mawazo ya watu wa Mungu. Unapoangalia katika kuanzia kitabu cha Kutoka 8, 9, 10, 11 mpaka 12, kwa sababu 14 ndio aliwafungua. Unaona pale anasema endeni na watoto wenyu. Endeni mkaombe, wacheni wanawake na watoto, endeni na mifugo, endeni na hii. Na ni kwa sababu kuna yale shetani anaona kwa maisha yako, kuna yale maadui wanaona yako. Kwa sababu Farao alikuwa hataki ufunguliwe, watu wafunguliwe, na ndiposa anaweka limit, endeni na hii, endeni na hii. Musa akamwambia hatuachi kitu chochote hapa, hata kama ni makwapa, hii miguu ya mbuzi iliyotolewa kwa nyama, hatuachi nyuma, yote tunaenda naye. Bwana asifiwe. Kile kitu ambacho kinaonekananga katika maisha ni wewe uone mbele ya macho. Wacha kufanya watu wakuonee, hata shetani kuonee. Kwa sababu shetani kuna yale alikuwa ameona Misri, kuna yale alikuwa anaangalia, lakini Musa na Waisraeli na Mungu walikuwa wana uamuzi, wamejua, kwa sababu waliona mbele kulikuwa na unabii, kulikuwa na jambo. Sijui kama unaishi vile watu wanasema juu yako ama vile unavyoona, ama kuna kitu naamini kwa Bwana ya kuwa my prophecy is to be rich. My prophecy is to own a house in Nairobi. My prophecy is to drive a car. My prophecy is for me and my family to be blessed totally. Bwana asifiwe. Maana ni wakati wa kukatasha shetani msaha aliyo naye juu yetu. Kwa ajili shetani ana limit anaweka. Hataki tuone mbali, hataki tuone mbele ya Misri, hataki tuone mbele ya chokaa, hataki tuone mbele ya kazi zetu, hataki tuone mbele ya hiyo kari iko. Na hakika unapoiangalia imevamiwa kuvamiwa.
Lazima tuangalie mbele ya macho yetu. Bwana asifiwe. Tuangalie mbele ya macho yetu. Tuangalie mbele ya macho. Nilikuwa nauliza swali hapa. Goliath alidharau Daudi kwa sababu alikuwa mdogo. Alipomwangalia, kwa sababu hakuwa na nguo za silaha, he was unprotected. Hakuwa na mavazi ya kijeshi. Goliath alikuwa na mavazi ya kijeshi. Jambo la pili, hakuwa na kitu cha kuzuia mshale usimuingie, mkuki usimuingie, lakini Goliath alikuwa amevalia vizuri. Na ndiposa naambianga watu, wakati unaangalia mbele ya hiyo macho yako, utakuwa unavaa silaha ambazo watu waoni, lakini unazo. Bwana asifiwe. Maana Daudi hakuwa na silaha za kujikinga, lakini Mungu alikuwa amemkinga. Bwana asifiwe. He was protected by God. Macho yako wacha kuonyeshe umelindwa na damu. Una kitu kimekulinda hiyo jamii yako. Mama moja siku moja mzee wake alifariki, na ni mama alikuwa mkubwa. Na unajua kwa wazungu watu ukaa hivi mbalimbali. Lakini wakati mazishi ilikiisha na wakakaa, huyo mama usiku moja akasikia na uoga sana. Akajiuliza, hata nikipiga nduru hakuna mtu atasikia, sababu ni bungalow na huku nje ni miti, sijui ni nini. Lakini alipoenda tu kwa dirisha, kwa sababu alikuwa anasikia uoga, alipoangalia kwa kadirisha hivi, kwa sababu aliomba Mungu sana, aliona malaika wamezingira nyumba yake. Mungu akafungua macho yake, akaona angels wamemzingira. Bwana asifiwe. Huyo mama alipokuwa akihadithia, alisema God, Mungu alitaka kunionyesha hata kama bwanangu amekufa, siko peke yangu. Bwana asifiwe. Macho ya kuangalia mbali inafanyanga mtu asijione yako peke yake, kuna Mungu mahali anakulinda. Bwana asifiwe. Sasa unakuwa na faith ya kuona even if nikijiangalia hakuna mtu wa kunikinga, hakuna mtu wa kunipigania, I know God is there. Bwana asifiwe. Najua Mungu wako, najua Mungu atanilinda, najua Mungu atanihifadhi. So you are not alone, hauko peke yako. Hata kama kwa hiyo kanyumba unaona saa zingine unaangalia, hapana, hapa mwizi akija ni teke moja ako ndani, lakini si milango inakukinga, ila Yehova ndio analinda wewe. Bwana asifiwe. So we are protected by God. Na ndiposa wacha macho yako unapoangalia, jua kuna watu wanakulinda, kuna malaika wa Mungu wanaokuzingira. Nataka kuongea juu ya nini? Musa alikuwa Horeb. Horeb ndio Sinai, na Waisraeli wanaita Horeb. Unapoiangalia sana katika Biblia inaitwa Horeb, Mount Horeb. Na ukisikia Mount Horeb ndio Sinai. Na maana hiyo neno Horeb ni mahali pa utupu, mahali hakuna chochote. Bwana asifiwe. Mara nyingi unapoangalia Musa akiwa kule katika jangwa la Mount Horeb, it was void, it was a desert without anything. Bwana asifiwe. Hakika unaweza kuwa unapitia magumu uko Horeb, mahali huoni chochote, hakuna tumaini, lakini hata hapo Yehova atakuonekania. Bwana asifiwe. God is there for you even by now you are in the desert. Maana Mungu alishukia Musa akiwa Mount Horeb, mahali hakuna chochote. O Mungu akamnenea na akamwelekesha. Na ndiposa hata siku ya leo, if you are in a bad situation, don't look on that situation, look upon God. Just go on hoping upon God. Endelea kumtumainia, endelea kumngojea, maana hata katika Horeb Mungu hushuka, katika hiyo jangwa Mungu huonekana.
Musa alinenewa katika jangwa na Mungu akajidhihirisha pale. Nataka kuuleta point nyingine nikimalizia. Mungu unapomwangalia mara nyingi utaka mtu ambaye jicho limefunguka. Tunapoangalia Wafalme wa Pili ni 6. Unapoangalia Wafalme wa Pili 6, unaweza kuta kuna watu hapo wawili. Kuna Gehazi na kuna Elisha. Wale watu wawili kila mtu ana mtazamo tofauti wa macho. Na ndiposa naambianga watu, wakati unaangalia Mungu ama unakuja kanisani ama unapiga magoti, kile kitu kinakuanga muhimu ni vile imani yako iko. Bwana asifiwe. Tuchochee imani kiwango ambapo tunaona Mungu na kumuhisi. Tusikae katika imani kama ya Gehazi, kazi yako tu ni ya kuangalia maadui. Don't concentrate your faith in your enemy, concentrate your faith in God. Maana Elisha aliyaona malaika wa Mungu na magari ya moto, naye Gehazi mtumishi wake aliona maadui wamewazingira wakiwamaliza. What do you see beyond your eyes? Unaona nini mbele yao maadui? Unaona nini mbele ya hiyo shida? Unaona nini mbele ya hiyo majaribu unapitia? Unaona nini mbele ya hiyo shida iko? Maana wakati mtu wa Mungu unapotuangalia maadui unaangamia, lakini wakati unamtazamia Mungu anashuka. Bwana asifiwe. Maana ilikuwa ni nabii kuamrisha malaika wafanye watu vipofu. Bwana asifiwe. Maadui wakafanywa vipofu, maadui wakawa wameshindwa, na ni kutokana na mtu mmoja alioangalia mbele ya macho yake, aliyeangalia mbele ya imani. Siku ya leo tu ningetaka kuhimiza, wache kuangalia hiyo situation iko, wache kuangalia hali ya corona, maana najua kuna watu wengi hapa Mungu amewabariki, Mungu amewainua wakati huu, Mungu amewatembelea. Nasi tunaishi Nairobi, si kwa bidii, si kwa nguvu, lakini kwa kumtazamia Mungu. Bwana asifiwe. Kumtazamia Yehova, kumngojea Bwana, si bidii zetu, sio akili, si nguvu za kutafuta, lakini nategemea Jehova. Bwana asifiwe. Hata wakati huu ningependa unapotoka hapa uangalie mbele ya macho yako, uangalie mbele ya macho yako. Hebu niseme jambo lingine hapa ninapomalizia. Sijui Goliath ni nani maishani mwako, na unapopambana na huyo adui ama hali, unapambana naye katika njia gani? Kwa sababu usiseme jamii, usiseme kanisa, kwa sababu ilibidi tu kakijana kamoja kenye imani. Wanajeshi ni wengi, lakini kakijana kamoja. Sijui hapa kuna shujaa ambaye ataamua asimame kwa ajili ya ndoa yake, asimame kwa ajili ya kanisa, asimame kwa ajili ya taifa, aseme mimi niko tayari kupambana na Goliath wa corona, niko tayari kupambana na hizo nguvu na haziwezi mtu. Bwana asifiwe. Because it need a person who will see beyond, na ajitokeze mtu mmoja, mtu ambaye anaamua, mtu ambaye anajipatiana kwa Bwana bila kujali nini inaendelea, because decision hiyo ilikuwa ya kufa na kupona. Ilikuwa decision ndogo ya kupambana na Goliath. Uniambie Daudi alimpiga Goliath mara moja. Ilikuwa kufa na kupona. Lakini sasa unakuta wanajeshi wote wametoroka. Kakijana kanafanya uamuzi. Kakijana akataki silaha, akataki mavazi ya chuma kwa ajili kalijua Mungu kanayeamini. Bwana asifiwe. Hata hapa najua kutatokea mashujaa ambaye imani yao wataiweka kwa Mungu na itashinda kila roho ya kuzimu.
Bwana asifiwe. So when we look beyond our eyes, tunaonanga challenges, na hata wakati tunaona challenges, tunajuanga kuna ushindi, tunaujuanga Mungu atafanya jambo kuu. Hebu niseme hivi, haitegemei maadui wamekudharau ama wafanya nini, kwa sababu saa zingine ukiangalia jinsi Daudi alitusiwa na Goliath, kwa sababu Goliath alimuita umbwa. Hii kaumbwa kanakuja nini? Hii kanakuja nini? Madharau ya maadui, madharau ya watu juu yako, that does not matter. Bwana asifiwe. Just go in faith and you will defeat them. Bwana asifiwe. Kuwa na imani na utawaaibisha. Bwana asifiwe. Maana Goliath alimtusi akasema umbwa, kaumbwa kadogo kanakuja nini? Ile kitu kinafaa mpendwa, usikasirishwe na adui. Jua mbinu ya kumshinda ni kuwa na imani kwa Bwana na kuangalia mbele yake. Ona ameshindwa, ona ameaibika, anza kuona shida zimeisha. Bwana asifiwe. Anza kuona Mungu amekubariki. Unajua saa zingine utaweza kataliwa ukiwa msichana, na unapokataliwa unasikia vibaya. Bwana asifiwe. Lakini naambianga mtu, haujui Mungu anakupangia nini. Hujui yale yako future. Hujui nini Mungu ameona hapa akasema hiyo ipite, ingine ikuje. Kwa hivyo unaweza kasirika, usikie hata kujiua, usikie kufanya nini. Unajua siku moja msichana mmoja wa church alikataliwa, na nilijua aliishia kwa bar. Anajifanya mguruki kabisa, anaenda kwa bar kukunywa. Dada kwa bar na chupa kwa sababu amekataliwa. Bwana asifiwe. Ni mzuri kuangalia mbele ya ndoa, ni mzuri kuangalia mbele ya hiyo hali, uone mbele, usione hilo jambo. Just look beyond that situation, ujue kungali kuna maisha na kuna baraka za Bwana. Bwana asifiwe. Angalia mbele, angalia mbele, kwa sababu adui anapokuvamia kupitia mtu yeyote anatakanga usuffer rejection, usikie ukiwa bitter.
Done so much for me, I cannot tell it all.